Niambie ndugu yangu.
Ah, safi yupo.
Za siku.
Ah, nashukuru Mungu bwana.
Huo mchezo nakumbuka zamani.
Umenenepa, umezidi kuwa mweupe sasa hivi. Unatumia kaulaiti nini?
Hapo umenidanganya. Kwenye weupe uongo, hujaacha tu utani wako Mpemba.
Ah, bwana, safi sana bwana. Vipi lakini?
Inabidi tusogee hapa tuongee vizuri mzee sasa na wewe.
Ya, karibu karibu bwana. Ndugu yangu. Vipi bwana?
Salama za siku.
Ah, safi. Karibu sana.
Hujaacha bange Mpemba? Pombe hujaacha?
Hapo mitachaji mpaka uzeeni bwana. Au vipi mkija nacho tupate pate kidogo.
Mimi ndivyo nishaacha.
Mdomo kidogo changamke changamke bwana.
Nimeacha, nilioa demu wa Kiarabu akanipiga albadili. Nikaacha pombe. Siku nikaingia klabu nikanywa pombe nikaonja, unaambiwa akili zangu ziliruka kidogo. Nikawa nalia kama jogoo.
Ah. Ndio leo ndio.
Ulisikia nadhani.
Ulikula pesa kutumia pombe zako. Safi sana mwanangu.
Da, ndugu yangu bwana, mimi nimetoka nyumbani nimekuja hapa kidogo nyumbani hali si hali kidogo.
Vipi umefumaniwa nini?
Sio kufumaniwa, bora ningefumaniwa.
Mhm.
Masaa 24 zinaingia defender. Mtu ukionekana tu una kipara una ndevu anajua Msomali wanakuingiza ndani.
Ah, na wewe tena ndugu yangu jinsi ulivyotoa pua hiyo kama Msomali.
Sabi mkubwa akaniambia bwana, nenda kwanza kwa ndugu yako Mpemba katulie siku mbili siku tatu alafu utarudi nyumbani.
Mm.
Nikasema nije kutulia.
Ah, kwa sababu hapa ndo kama kwa mjumbe, yani lazima ukimbilie hapa.
Hamna, wewe si ndugu yangu, wewe Mpemba, wewe ndugu yangu.
Ah, nakutania bwana. Karibu bwana, tupo bwana humu sasa hivi tunaishi bwana. Au vipi bwana?
Za saizi.
Salama bwana, mpangaji mwenzangu bwana.
Nitambulishe sister. Sister. Samahani kidogo sister, nitambulishe.
Ah, lazima kutambulisha, nataka utambulishwe kila mtu tena.
Bwana, mimi huyu ndugu yake. Yaani urafiki tukaenda kama kwenye undugu.
Oh.
Tulikuwa tunakaa kijiji kimoja, nyumba jirani jirani.
Sawa.
Sana.
Mimi kijiji ndo Handsome Boy kijiji kizima. Yaani ukiuliza Handsome Boy mimi ndo mzuri kijiji kizima.
Nashukuru kufahamu.
Sawa sawa.
Haya dada, kwa heri.
Karibu eh.
Ah, sawa.
Haya, sasa kwa heri. Sasa nisikilize basi. Wewe nyumba yangu itakushika. Humu ndani kutakushika.
Mimi nimemuelewa wewe.
Umemwelewa nini? Hizo mali za watu. Wewe umekuja kupumzika hapa kwangu, njoo pumzika uende zako. Wewe vipi bwana? Wewe unaweza mali kama hizo unaweza kumiliki wewe? Wewe vipi? Amekushinda huko bwana.
Chumba chako cha ngapi?
Chumba changu hiki hapo cha kwanza. Karibu bwana.
Una mind vitu vidogo.
Mende vitu vidogo nini? Unadhani kuna mtu asiyopenda mazuri? Tamaa.
Nakusikiliza.
Dada, samahani kidogo.
Ndiyo.
Nadhani nimekuja leo asubuhi.
Mhm.
Unijui vizuri, sikujui vizuri.
Ndiyo.
Sasa Waswahili wanasema mapenzi kama sumaku, na sumaku inapoona shilingi 10, shilingi 20 inanasa. Hisia zangu zipo kwako mwenzako
Hisia za mapenzi.
za mapenzi. Nimetokea kukupenda kusema kweli dadangu.
Ah, sawa.
Alafu mimi napenda wanawake wanene. Wanawake wanene hata wakati wa njaa walii shida. Yaani vile vilivyojihifadhi vinakuwa vina survive. Na mwanamke mwembamba bwana.
Basi hamna shida, jioni njoo chukue jibu lako. Jioni siwezi kuongea saa hizi. Si unajua sasa hivi sijala kwanza na njaa, kwa hiyo siwezi kuongea kitu chochote. Jioni njoo nikupe jibu lako. Sawa?
Liwe la heri basi.
Eh.
Haya. Jioni ndio uchukue jibu lako. Ndio hivyo. Watoto wa mjini hawana mambo mengi. Kijijini atakwambia kanisaidie shamba kulima eka 3, matatizo matupu, kanisaidie kuvuna mpunga. Mtoto jioni njoo uchukue jibu lako. What is happening?
Hey, bora nimekuona. Bora nimekuona. Njoo, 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 njoo kwanza.
Vipi tena?
Maana mpaka hata aje imekata.
Haya, niambie mpangaji mwenzangu.
Yule mgeni wako yule.
Yule
Zinamtosha?
bwana zintosha. Alipataga ajali yule, aligongwa na kokoteni alipokuwa mdogo. Ndio maana akili zake kidogo zimeshoti.
Ndio maana mtu huwezi kuja tu unaanza kutongoza mwanamke humjui, unaanza kumuita oh baby, moyo umekudondokea. Hivi ni kweli? Mimi wakunifanyia hivi nini?
Huyu huyu.
Huyu huyu. Yaani nimeona ninyamaze kwa sababu ni mgeni, nimemheshimu. Unajua mimi sitakai kugombana na wageni.
Nichanganya.
Nimeona nije nikwambie wewe. Umwambie. Sitaki kabisa mazoea. Yaani kama yupo naomba muite. Umwambie hapa hapa nisikie na asije kunisumbua tena.
Yaani kuja jana tu anaanza matatizo mapema. Yaani yule ile ajali aliyoipata utotoni alipogongwa na lile toroli, basi akili zake zote zimeshoti. Mimi hebu ngoja ni Chongi!
Moyo ndondokea mimi. Mume wangu akisikia.
We Chongi! Hebu njoo hapa. Na matatizo sana.
Yaani watu kidogo akili zao ziko short. Wewe kwenda kumtongoza huyu, wewe kuja tu unamtongoza tu. Manake nini kama hivi? Na kipara chake kile kinachoota nywele hapa mbele. Hebu njoo kwanza. Hapa amepewa kesi yako.
Umwambie.
Umemwambia nini? Hivyo kuja leo tu unaanza kutongoza tongoza ndani humo. Kweli? Eh?
Kama ungekuwa unitaki, si ungenichana mwenyewe pale pale. Kwa hiyo ndio umeleta kwa kijumbe, si ndio?
Kijumbe vipi?
Huyu sio kijumbe. Huyu ni ndugu yako. Sisi mjini tuna utaratibu wetu. Huwa hatulopoki lopoki. Ndio maana nimeona nimwambie ndugu yako akwambie mazoea sitaki.
Hivyo wewe mtu wa shamba tu unaingia tu mjini leo unataka utakufa mapema ndugu
Mume wangu akijua.
Ishu angenichana mwenyewe kwa sababu nilikutana naye pale tukaongea na tukaelewana, kaniambia jioni atanipa jibu.
yangu. Eh? Jibu la nini? Jibu gani?
Mwambie kabisa.
Jibu lipi?
Mwambie kabisa huyu.
Angalia ndugu yangu, nakulegesha shamba. Shamba utarudi.
Huyu angenichana mwenyewe kuja kukwambia wewe ndo alipokosea. Sababu mimi nimekaa naye pale.
Na wewe nilikwambia wewe ulikuja hapa kukaa, umekuja hapa kutongoza watu. Kweli? Shamba utarudi. Nakwambia kabisa. Na ukirudi shamba safari na nywele zitaota. Njoo ndani.
Siji. Siji.
Njoo.
Mtu unamtongoza anasema jibu atakupa jioni, afu anakuja kuleta taarifa kwa rafiki yako kwamba nani alinitoa. Kwa nini asingekataa pale pale? Kweli mahusiano ya kipumbavu. Dada wa mjini hao. Siendi ndani kwa hasira, naenda chooni. Sisi. Jibu langu vipi sasa jioni si ndio hii?
Nini?
Jibu langu si uniambia jioni.
Kumbe wewe akili hauna kweli eh?